Karibu mtazamaji wa Wake Up TV, kwa majina naitwa HS Sechonge na kukaribisha katika kipindi chetu cha Film Talk Show. Film Talk Show tunazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na filamu pamoja na waigizaji. Siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na soko na umuhimu wa filamu kwa jamii. Niko na Mr. Gerald ambaye nitakuwa naye katika kipindi. Karibu Mr. Gerald.
Asante sana.
Tungependa utuelezee kwa ufupi historia yako ya uigizaji.
Sina muda mrefu katika uigizaji.
Aha.
Nakumbuka nilishawishiwa na rafiki yangu ambaye ni mwigizaji na nikaweza kuingia hadi leo nipo ni mwaka mmoja.
Mm. Unalionaje soko la filamu kwa sasa?
Soko la filamu kwa sasa naweza kulijibia kwa pande mbili. Naweza kulijibia kwa watu wanaotazama kupitia ving'amuzi, lakini pia kwa upande wa watu wanaotegemea CD au hizi DVD.
Kupitia ving'amuzi, unahisi tunaweza tukafika?
Kupitia ving'amuzi tunaweza tukafika kama vitapunguzwa gharama za uendeshaji, ambapo itamwezesha kila mwananchi au angalau kila nyumba kuweza kuwa na king'amuzi. Lakini sasa inaleta matokeo hasi kwa watu wale ambao hawana uwezo wa kuwa na hivyo ving'amuzi, ambapo ilibidi wazipate kwa mfumo wa CD, ambapo wanakuta hawezi, hazipo tena kwenye mfumo wa CD.
Mm.
Kwa hiyo soko ni kama linaenda kuwa bora kwa sababu ya uwekezaji, lakini ikumbuke wale ambao hawana hivi vitu vya kuaccess ving'amuzi nao wakumbuke kupewa DVD.
Yeah. Yeah, sawa sawa. Kwa hapa Tanzania, ni msanii gani ambaye unavutiwa naye ama unampenda zaidi?
Wasanii Tanzania wako wengi sana na sasa hivi wanafanya bora, hata vijana wamekuwa chipukizi na wanafanya kwa ubora, lakini msanii ambaye ninavutiwa naye kwa muda mrefu ni Mr.
Yeah.
Gabo.
Wow, Gabo Zigamba.
Yeah. Yes.
Yeah. Gabo ni msanii mkubwa sana kwa sasa na ameanza mbali, amefika mbali na sasa hivi yuko mbali.
Of course. Oh, sure.
Yaani katika wasanii ambao tunawaangalia kwa jicho la tatu ni Gabo pia.
Yeah.
Unaweza ukanielezea ni kwa nini unampenda Gabo?
Nafikiri uchaguzi wangu unaenda pia na vitu ambavyo ninavipenda katika moyo wangu.
Mm.
Nimesema wasanii wengine pia wanafanya vizuri, si kwamba wanafanya vibaya, hapana.
Yeah, ni kweli.
Lakini Mr. Gabo nimemchagua kwa sababu amekuwa bora katika kuvaa uhusika, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye naweza kusema ana innovate, hayuko static na idea moja.
Mm.
Leo utamuona anafanya kitu fulani, kesho utamuona amevaa wanafunzi, kesho utamuona amevaa uhusika ofisini, kesho kutwa amevaa mambo ya kuelimisha jamii, na vyote anavitendea kazi kihusika kabisa.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Sasa kupitia Gabo, naomba niulize swali kuhusiana na filamu, ila itahusu sana jamii.
Yeah.
Hivi unahisi ni faida gani au filamu zina faida gani kwa jamii? Yaani tunavyoigiza, tunavyohitaji kutunga story na vitu vingine, tunahitaji jamii ijifunze nini labda?
Umuhimu wa filamu kwa jamii ni mkubwa, ni mkubwa sana.
Ya, sana.
Lakini nitauzungumza kwa uchache ambao naweza kusema imebeba ile content ya umuhimu wake.
Mm. Ya, ni kweli.
Na jambo la kwanza, filamu inatoa elimu kwa jamii, ambapo tunasema inatoa picha ya kitu ambacho kimejificha au kipo kwenye jamii, inakifumbua watu waone ni nini kinaendelea.
Ya. Mm. Ya, ni kweli.
Kwa mfano, inaweza ikatoa kukemea rushwa, ikatoa vijana wanavyoharibika mashuleni, ikatoa kuhusu madawa kulevya, na ikatoa vitu mbalimbali ambavyo jamii ilikuwa haijafunuliwa, lakini sasa inapotazama jamii inafunguka kwamba kumbe kuna haya mambo.
Ah. Ya. Ya.
Sasa inachukua hatua kukemea au kuweka sheria ili kudhibiti kabisa. Lakini nje na kutoa elimu, inatoa burudani.
Eh. Ya, ni kweli.
Tunajua kwamba kila mtu anatamani kuwa na furaha, na wasanii wetu au filamu imekuwa ni njia moja ya kudumisha furaha na kurejesha furaha kwenye jamii, ambapo inasaidia hata changamoto ambayo ipo sasa hivi katika jamii ya tatizo la afya ya akili, ambapo mtu anapotazama filamu hata kama alikuwa amekata tamaa na msongo wa mawazo, anapata moyo kwamba I can, na mimi naweza nika success kama ninavyoona ule amepitia magumu na ameweza kufanikiwa, na mimi naweza nikavuka vikwazo.
Ya. Mm. Mm.
Lakini cha tatu kikubwa, Tumefumbuliwa macho na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Ameonyesha kwamba filamu haitoi elimu peke yake, lakini ameonyesha kwamba inaweza ikawa ni njia moja ya kipato cha uchumi.
Ya, ni kweli.
Na katika hicho kipato cha uchumi tumeona si tu 100,000 au labda milioni 1. Ameonyesha kwamba filamu moja inaweza ikazalisha matilioni, ikalipa, ikatengeneza miundombinu, lakini pia ikasaidia hata nchi kaondokana na kutegemea nchi zingine.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ya, ni kweli. Nahisi hata watazamaji pia wanalifahamu hilo na wanajua jinsi Mama Samia alivyopambana kutengeneza hiyo filamu na imekuwa kwa kiasi chake na matokeo tumeyaona kupitia tamaduni zetu za Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Hivi tukiamua tupite mule mule, yani tukafata tamaduni zetu za mavazi, chakula na vitu vingine, tunaweza tukafika.
Ndio. Kwa kwanza kabisa mila na desturi zipo nzuri na zipo mbaya, na si mbaya kuiga mila ya wengine ikiwa wanakuzidi.
Mm. Na yeah. Mm. Yeah.
Na katika mila za Tanzania naweza kusema
Mm. Mm.
zimekuwa zimeingia mtafaruku hasa katika tasnia ya filamu, kwa sababu mara nyingi tumekuwa affected na industry ya nje, kwamba nje wanafanya nini, wanaendaje.
Mm. Yeah.
Kwa ile modernization ya western country imetubeba, na kwa sababu sisi ndo picha, kioo cha jamii, tumeisukuma jamii nzima katika huo mmomonyoko.
Yeah, ni kweli eh. Mm.
Lakini mila zetu ni nzuri kama tukiamua kuzibeba, na hasa zinalinda heshima, zinalinda heshima, zinalinda maadili, lakini pia zinalinda ile rika utu ambayo ipo katikati ya watu, ile uhusiano wa rika fulani na rika nyingine inakuwa katika ubora.
Mm.
Hata katika mavazi utamaduni wetu bado uko bora sana, lakini mila za nje ni nzuri kama tukiiga advancement katika teknoloji na elimu, lakini katika masuala kama ya mavazi, hiyo ningeomba labda tungeliacha kidogo, tukaendelea na ya kwetu.
Mm. Yeah.
Naona sisi tuko bora vizuri.
Sawa sawa, tuko vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa upande mwingine, tukisema tu deal sana na filamu ambazo zinahusu mila na desturi za Kitanzania ama na za Afrika kwa ujumla, tunaweza tukafika tunapopahitaji?
Ndio. Kwa hapo naweza kusema hatuwezi kufika, na ndio maana nimesema mwanzoni kwamba si mila zote mbaya na si vibaya kuchukua mila ya mwingine ikiwa ina ubora kuliko sisi.
Mm.
Katika utamaduni wa mavazi ni vema tu kuvaa mavazi ya kujistiri, kwa sababu tukirudi katika asilia ya mavazi ya Kitanzania sana sana tulionao ni Masai.
Mm. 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 Mm.
Sasa lile vazi la Masai sidhani kama unaweza ukaenda nalo ofisini, ukaenda nalo wapi.
Mm.
Almost lipo kupresent culture ya nchi yetu, lakini si kila mahali itakuwa casual au itakuwa presentable.
Mm.
Lakini tukichukua kama mavazi ya wengine lakini ya kustiri, kwa sababu tamaduni yetu inataka ustiri, ulinde ile heshima.
Mm. Eh. Eh.
Tukichukua mavazi kutoka nje si vibaya, lakini awe ya kustiri miili yetu, lakini ya kustiri ule utamaduni wa heshima ya nchi yetu tunakuwa tunaendelea kuboresha.
Mm. Mm.
Kwa hata kama kule nje wao wamemomonyoka au wana mavazi aina fulani ambao si salama kwa kizazi cha chini cha watoto kuangalia mama yuko vile, wanapoona Tanzania wako hivi na wameweza kulinda misingi ya kwao katika utamaduni wa kuvaa kwa heshima, basi tunaweza tukawaambukiza na wao wakabeba ile roho.
Ah. Mm. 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 Sawa. Mwigizaji lakini pia msomi, si ndio?
Yeah.
Ya. Naomba kuuliza, hivi unamfahamu waziri wa kwanza ambaye alijishughulisha na masuala ya uigizaji kwa Tanzania?
Waziri ambaye amejihusisha na uigizaji moja kwa moja ni hayati Mfaume Kawawa.
Eh, Kawawa.
Yeah, ndio.
Ah, unaweza ukawa umepitia kuhusu masuala yake ya uigizaji, alikuwa anafanya movie gani?
Na tunajua katika kipindi cha nyuma, hasa katika kipindi cha hayati Mwalimu Nyerere, miko ilikuwa ni mikali hasa ya utamaduni na mfumo wa nchi.
Eh, Nyerere. Ya, sana sana sana. Ya, ni kweli.
Ilikuwa ni ngumu sana kukileta kitu kwenye jamii ambacho kinakuja kumomonyoa jamii.
Ya, ni kweli.
Sana sana ilikuwa ni kitu cha kuelimisha, cha Beba yale ambayo serikali inabeba yapeleke kwa jamii.
Mm. Mm.
Na kipindi cha Kawawa kulikuwa na tatizo la elimu ilikuwa haijaenea.
Yeah, ni kweli.
Kulikuwa na changamoto ya ujinga, kulikuwa na changamoto ya elimu ya magonjwa, kulikuwa na changamoto kubwa sana ambapo jamii ilikuwa kwenye giza, ilikuwa inahitaji mwanga.
Mm. Yeah. Yeah, ni kweli.
Na hayati Kawawa alifanya hiyo kazi ya kuigiza na kutoa elimu kwa jamii, jambo ambalo limemweka kuendelea kuwa bora, pamoja na kwamba hayupo tena, tuko naye, lakini imesababisha tukawa tunaangalia kwenye utoaji wa zawadi kwa waigizaji na Wizara ya Sanaa tuliona ikimzawadia wajukuu zake wakapokea kwa niaba ya hayati Kawawa zawadi ya wajukuu wamekuja kupokea zawadi.
Kwa jamii. Yeah. Mm. Mm. Hivi eh? Wajukuu. Ah, kwa hiyo hivyo sanaa inaishi.
Sanaa inaishi, haifi, inaendelea kuwepo kizazi hadi kizazi.
Ni kweli eh? Yeah. Na kizazi. Na usikute kwa wajukuu zake pia kuna watu ambao bado wanafatafata sanaa ya babu, si ndio?
Ya wanaweza kawepo kwa sababu ni genetics, kwa lazima mmoja wapo lazima wamebeba kile kitu.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Ya.
Waigizaji wengi sana wa Tanzania kiukweli maisha yao halisi ni tofauti na mitandao. Yaani unaweza ukakuta kwenye mitandao wako vizuri sana, yani wanaonekana wana maisha fulani hivi, si unajua watu leo wapo kwenye mahoteli, leo wapi wapi, lakini ukija kwenye maisha yao ya kawaida yani ni tofauti kabisa. Yani wanaonekana kabisa maisha yao ni ya chini, ni ya kawaida.
Ndio.
Hivi unadhani ni kwa nini?
Kwenye maisha waigizaji wengi kuwa duni nje na vile ambavyo tumezoea katika media au mitandao ya kijamii, ni sababu chache ambazo naweza nikazielezea, pamoja na kwamba ziko zingine, lakini hizi zinaweza zikawa zina affect watu wengi.
Mitandao ya mm, mm, mm. Ya, kwa kiasi.
Sababu mojawapo naweza kusema ni anasa. Anasa inasababisha wasanii wengi sana kuishi juu ya kipato chao.
Mm,
Kipato chake ni 100,000, lakini kwa sababu kwenye maigizo ameshazoea kuonekana kwenye kumbi za starehe, inabidi na katika uhalisia aende kule, na anapoenda kule anajikuta anaingia juu ya kipato chake, ambapo inampelekea kwenye madeni na kuondoa zile ambazo angeweza kuwekeza kwenye biashara na shughuli nyingine za kiuchumi zisitendeke.
mm. Aende kule. Yeah. Mm, mm,
Lakini nje na anasa, lakini pamoja na kwamba wanaishi juu ya kipato chao, kingine ni uwekezaji. Uwekezaji bado sana katika soko la filamu. Ndo kwanza unaanza kufungua mianya. Tunaweza tukaangalia soko la wasanii wa muziki kama wakina Diamond, wakina Harmonize, wana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu akitoa wimbo mmoja tu unamuingizia million of money.
mm, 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 mm.
Lakini ukitoa filamu ambayo inachukua muda mrefu sana kushoot, inachukua watu wengi, inabidi wagharamie, operation cost yake iko juu, bado malipo hairudishi kama ya wimbo unavyorudisha.
Yeah, ni kweli.
Kwa uwekezaji umekuwa mdogo, lakini pia return on investment pia nayo imekuwa ni ndogo sana.
Mm, mm,
Ndio maana inasababisha wasanii kuishi nje na vile ambavyo tumewazoea katika mitandao ya kijamii.
mm. Kipindi cha zamani waigizaji wengi walikuwa wana changamoto za kuto kusikilizwa na serikali, pia kuto kufikiriwa, kwa sababu walikuwa wanatamani wafikiriwe, wasimamiwe katika kazi zao, waongezewe yani kuna wengine wanakuwa na motisha ya kufanya kazi, lakini inakuja lazima kulingana na kipato.
Yeah.
Kwa serikali ambayo tupo nao sasa hivi, tupo na Mama Samia.
Yeah. Ndio.
Hivi unakumbuka ni motisha gani ama ni kauli gani alitoa kwa waigizaji ambayo ipo ni chanya na unahisi italeta mabadiliko katika tasnia?
Mama amefanya vitu vingi sana katika tasnia hii ya filamu, tofauti na kipindi cha nyuma.
Oh. Yeah.
Kipindi cha nyuma wasanii walikuwa wanatembea kwenye changamoto kubwa, kama nilivyosema, hasa uwekezaji, pesa imekuwa changamoto.
Mm. Mm.
Tuliona Mzee Majuto ambaye ndo alikuwa maarufu, kila mtoto wa Tanzania anamjua Mr.
Yeah.
Majuto.
Yeah.
Lakini maajabu ilipofika kwenye msiba wake, akaunti zake hazina pesa hata kuendesha mazishi.
Mm. Mm.
Ikabidi serikali ibebe ile gharama.
Mm.
Na baadaye, baada ya kuona hiyo changamoto, sasa serikali ikaamua kwanza kuweka mkazo kwenye tasnia ya uigizaji kwa kupitisha kuangalia mikataba ya wasanii wana mikataba gani wanaingia, hata wanapoingia kwenye matangazo na kampuni mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini haikuishia hapo, mama amekuja amefanya bora zaidi, ameweka mikopo kwa wasanii, ambapo sasa ni ngumu msanii kwenda benki kuomba mkopo wa kumwezesha kwa sababu hakuna kitu cha kumdhamini, lakini serikali imeamua kudhamini ile taaluma ya wasanii au kipaji kilichoko ndani ya wasanii, kwa sababu imeona matunda kwamba kabla tulikuwa tunafikiri usanii ni kuburudisha, lakini mama mwenyewe ametoka ofisini Ikulu kaingia kwenye industry ya uigizaji na akaleta material ambapo ameboresha vitu vingi kwenye nchi yetu, kaleta watalii hadi leo wanamwagika kila mahali.
Mm. Eh. Ah. Eh. Mm. Ah. Ya, ni jambo kubwa sana hilo. Ah. Mm.
Kwa ameona kwamba kumbe uigizaji si kitu kidogo, na kwa kuona hilo jicho alipokuwa kule Marekani wakati ameitisha mkutano na wawekezaji katika utalii na baadhi ya makampuni kama AMC, aliongea kauli moja tarehe 18 mwezi wa 4 2022 kwamba sasa ninataka kuwaunganisha vijana wangu au vijana wa kike na wa kiume kutoka Tanzania kuwaunganisha na mataifa mengine au na dunia nzima katika swala zima la tasnia ya uigizaji.
Mm. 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 Ah. Ah. Mm. Aha. Ah. Mm.
Kwa kupitia hii kauli yake tumeona imetendewa kazi na waziri wa sanaa amefanya kazi akiwapa mikopo na akienda nao kwa ukaribu sana kuangalia eventi zao, matukio na changamoto mbalimbali wanazozipitia.
Ah.
Tumeona serikali iko mbele sana kushughulika nazo.
Sawa sawa sawa. Kiukweli kwa upande mwingine Royal Tour imeleta matokeo chanya sana, na ukiangalia kwa upande mwingine pia waigizaji wamepata motivation kutokana na Royal Tour na vitu vingine.
Ya, imeleta matokeo makubwa.
Kwa hiyo unahisi mama akiendelea kujitolea na pia zikafanyika Royal Tour nyingine, na ikiwezekana mama akawaeka na asiwe peke yake, labda kama ilivyokuwa, na akawa hata na wasanii, akawachukua wasanii wakubwa, wachanga, wakaandaa Royal Tour nyingine ambayo itawahusisha na wasanii pia, tunaweza tukafika mbali zaidi, si ndio?
Yeah. Ndio. Tutafika mbali zaidi na tutapiga hatua kwenye mambo mengi, hasa katika industry ya uigizaji yenyewe, lakini nje na hapo pia katika utalii, kwa sababu italazimisha kwamba hata kama ni mtu wa Marekani anasema nina kipi cha kujifunza Tanzania, lakini sasa kwenye utalii ana kitu cha kujifunza kwa sababu kwao hawana wanyama.
Uh, mm, ni kweli. Ya, ni kweli.
Kwao ni lazima aangalie hata kama alikuwa hataki kujihusisha na industry ya Tanzania.
Rahisi sana.
Kwa hiyo itatupa exposure kubwa na watu wengi sasa watakuwa wanajumuika kuangalia tasnia zetu.
Ya, mi naona tumpongeze mama kwa hilo, tumpongeze mama yani kwa sababu tumefika, yani naona tunafika kule tunakotaka.
Ya, kwa kweli apewe maua yake. Tunaona.
Ya, tumpongeze sana mama.
Ya.
Mama, tunakushukuru sana kwa hilo. Hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Film Talk Show. Ulikuwa na mimi HH Sechonge. Nimefurahi sana kuwa na wewe kwa siku ya leo na natamani tujumuike tena katika vipindi vingine. Karibu sana.